Mwili wa mtu mmoja umepatikana kando kando ya mto Kilombero takriban kilomita 5 kutoka eneo kilipozama kivuko cha mto Kilombero juzi Jumatano. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amesema mwili wa mtu huyo aliyepatikana umetambuliwa kuwa ni wa Novatus Namali aliyekuwa mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Rafa ya mjini Ifakara, na ikielezwa kuwa serikali inatarajia kutumia helikopta kusaidia katika uokoaji. Mwandishi wetu Monica Liampoe kutoka Morogoro anaripoti zaidi.
Mwili wa aliyekuwa mlinzi wa kampuni ya ulinzi ya Rafa Novatus Namali umeleta matumaini kwa wananchi wanaosubiri kupatikana kwa miili ya ndugu na jamaa zao waliozama kwenye ajali ya kivuko cha MV Kilombero 2 Januari 27 mwaka huu. Kamanda wa polisi Leonard Paulo anazungumzia kupatikana kwa mwili huo na jitihada nyingine zinazofanyika ili kupata miili mingine.
Novatus Nyamali miaka 35, huyu ni mlinzi wa Rafa Security mkazi wa Ifakara amepatikana. Lakini sasa bado kwa taarifa za watu tumezipata, kuna mtumishi wa CRDB anaitwa Davidson Rwegasira, naye bado hajapatikana. Namshukuru afande Inspekta Jenerali wa polisi ameshatoa helikopta itakuja kwa ajili, unajua huu mtu unakwenda, niliambiwa unakwenda mpaka mbali kidogo, mpaka Rufiji.
Pia kamanda huyo anatoa onyo kwa vyombo vya habari juu ya upotoshaji wa taarifa za tukio hili.
Mzia, tunapofuatilia jambo tunafuatilia kwenye maelezo ya watu waliokuwepo, walioona waliokuwepo na hali halisi tunayoiona. Kwa tusubiri hali halisi ije itupe majibu yaliyo halisi. Tusianze kutawaliwa na hisia. Sasa hivi hisia ndo zimetawala sana, hisia zina athari kubwa sana.
Katika hatua nyingine, Melki Ulimwangi, mzazi wa mtoto aliyekuwa mtumishi wa benki ya CRDB Dastan Rwegasira ambaye hajapatikana hadi sasa, anazungumza.
Kwanza ninasikitika sana kutokana na ajali hiyo ya mwanangu. Ajali ni ajali, haina kinga. Ila tunachoshukuru ni zile juhudi ambazo nimeziona toka nimefika hapa jana kwa upande wa uokozi na kwa upande wa mwajiri wake CRDB ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kabisa kusaidia kupata hiyo maiti. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwa sababu yule kijana anajua kuogelea, sio kwamba ni mgeni wa maji, basi ni bahati mbaya.
Pia mzazi huyu anatoa wito kwa mamlaka zinazohusika juu ya uendeshaji wa vivuko.
Sababu hii sio ajali ya kwanza kutokea hapa. Ningekuwa napendekeza serikali ingeweza kuweka vifaa wakati daraja halijaisha ya kuweza kudetect hali ya hewa, kuweza kuzuia hivi vivuko visiwe vinavuka wakati.
Kivuko cha Kilombero 2 kimezama Januari 27 mwaka huu majira ya saa 1:30 usiku kikiwa kimebeba abiria ambao idadi yao haijafahamika hadi sasa, magari matatu, pikipiki, baiskeli pamoja na mizigo mingine yakiwemo magunia ya mpunga. Monica Liampawe, TBC, Ifakara.